Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu katika imani, wale mliopata neema ya Uislamu na wale ambao hujapata neema ya Uislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye humpa mwanadamu riziki muovu na mwema. Allah ambaye humnemesha mtakaye na humshusha mtakaye. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, naomba leo nizungumze hili na naomba tulipokee kwa umakini na kwa upembuzi wa hali ya juu. Mungu katuumba wanadamu akatupa akili, na ndio maana mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama na kaburini, sababu kapewa akili. Katika akili kuna kitu kinaitwa maarifa. Mungu hatamuuliza mnyama, kwa sababu mnyama, ng'ombe anaweza akazaa ng'ombe, na yule mtoto wake akiwa wa kiume anaweza akamuoa mama yake, au mama akiwa akizaa mtoto wa kike anaweza akaolewa na baba yake, na wala hamna shida yoyote, au ni wanyama. Na ndio maana mwanadamu akiwa na matendo ya ovu anamwambia huyu ni mnyama tu, kutokana na yale matendo yake, kwa sababu mnyama hana uwezo wa kuchanganua mambo wala akili wala maarifa yoyote. Tizama wanyama wa porini, kuna wanyama wanaitwa nyumbu, wanatembea kundi sana, simba huwatafuta sana. Angalia hata kundi la nyati, simba wawili wanaweza kalivuruga kundi la nyati 10 au 20. Lakini angalia nyati walivyo, kama wakisimama wakiwa na umoja, wakasema sasa tunataka tupambane na hawa simba, simba watalaluliwa. Lakini kwa sababu Mungu hakuwapa maarifa na akili wanyama, Mungu hatawauliza. Mwenyezi Mungu atawauliza wanadamu kwa sababu ametupatia akili nyingi, maarifa mengi ya kuweza kutengeneza chombo kama ndege ikapaa angani ndani ya masaa 6 kutoka Dar es Salaam mpaka Oman ikafika, kutoka Dar es Salaam mpaka Ethiopia ikatua, kutoka hapo mpaka hapo masaa 12. Kwa hiyo Allah atawauliza wanadamu. Kama ndege inaweza ikaruka moja kwa moja Air Force One ya Marekani iliwahi kumleta hapa Barack Obama na ikamleta George W. Bush. Wenyewe wataalamu ile ndege wanaoijua wakasema ile ndege inatembea masaa 6 au 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani. Hebu tukikwambia uende kwa miguu au kwa mnyama au kwa gari, ni siku ngapi? Ni miezi mingapi? Lakini mwanadamu kapewa akili, katengeneza chombo kinachoruka angani, kinakuleta salama kwa uwezo wa Mungu na kinarusha salama. Kwa kweli Mungu ametupa maarifa makubwa sana. Sasa kwa nini Mungu asiende kukuuliza wewe siku ya Kiyama, akili zako ulizitumia vipi? Akili. Lakini katika uelewa, akili watu wote wanazo, ambao sio ndio wazimu, ila kuna uelewa tofauti. Huyu ataelewa hivi, huyu hivi. Na kwa maana nzima ndio sababu kubwa hata darasani mnaposoma kuna kiwango cha uelewa wa wanafunzi, na ndio maana kuna kitu kinaitwa mtihani. Mtihani ule mtihani ni wa kumpima mwanafunzi. Huyu mwanafunzi amesoma miaka 2 au mwaka mzima au miezi kadhaa, mpaka sasa hivi ameelewa kiwango gani? Wanakutaini kwenye mtihani, wakiona uwezo wako bado uko chini, wewe huwezi kupelekwa darasa lingine, kwa sababu huna uwezo wa kuhimili yale masomo ya kule. Na kuna baadhi ya masomo kwa uelewa wako huwezi kuyasoma, yani huwezi kabisa. Mfano, mtu wa arts hawezi kwenda kusoma science, hawezi kabisa kuisoma, hawezi. Ni masomo kwake magumu sana. Na huyu mtu wa science ukimleta kwenye arts, na yeye kwake ni ngumu, kwa sababu ameshindwa na yeye, ndio maana akachukua science. Kwa maana nzima lile somo unalolichukua ndio somo jepesi kwako, lile uliloliacha kwako ndio gumu. Lakini kuna yale masomo ya muhimu kiukweli, ikiwa masomo ya science na mtu kwenda kusomea udaktari, injinia, inataka uwezo mkubwa, hata sheria, kwa kujua mambo mengi sana kichwani. Sasa leo nitazungumzia kuhusu sukari, tulieleza juzi na jana, naendelea na mwendelezo wa kutosha. Ndugu zangu, dawa ya sukari si kwamba hakuna. Hivi tukirudi nyuma miaka 100 iliyopita nyuma, Sukari ilikuwa hakuna kweli? Mnaweza mkathibitisha hilo? Sukari ilikuwepo, lakini haikuwa kwa kiwango hiki tulicho nacho. Si kwamba ilikuwa hakuna, ilikuwepo, lakini haikuwa kwa kiwango hiki. Je, miaka 100 au 200 nyuma iliyopita kwa Afrika tulikuwa na maphysician? Tulikuwa hatuna maphysician. Huu ndio ukweli. Watu waliishije wale? Ina maana walikuwa wakitumia dawa za mitishamba. Lakini bahati mbaya leo hii mtu akikwambia dawa mitishamba, kuna baadhi ya watu wanamdharau huyo mtu, wengine wanamtengenezea hoja kwamba ni mchawi. Yaani kitendo cha kuchimba dawa ya mitishamba mtu anakuta uchawi. Wala huna uchawi wala ushirikina, hujui maskini. Kwa hiyo dawa za mitishamba zilitibu watu maradhi yote unayojua hivi sasa, ila hayakuwa maradhi mengi kama hivi sasa. Ukiita wagonjwa wa sukari au pressure au wa tezi dume unaweza ukakimbia kwa wingi. Na kila dunia inapokwenda ndivyo Mungu anavyotuongezea mitihani ya maradhi, na ndivyo Mungu anavyozidi kuongeza uelewa na maarifa kwenye vichwa vya wanadamu. Hili naomba watu walijue. Sasa swala la dawa ya sukari ya kienyeji ambayo inatolewa na watu ambao sio madaktari rasmi, ambao wanatibu kwa tiba ya mitishamba, hizo dawa zipo. Lakini sababu gani tunakuwa hatuaminiki sana? Ili naomba niliseme kwa ukweli kutoka ndani ya moyo. Sisi uongo tumeuweka mbele. Naomba tuwe mkweli. Si kwamba wagonjwa hakuna, wagonjwa wapo na wanatusikia tunapotangaza dawa, lakini wallahi wa billahi wa tallahi sisi waongo mno, na ndio inamfanya mgonjwa anakuja kwako akiwa amefumba macho, anakuja kama kujaribu. Tena nakwambia leo kuna mtu mmoja amekuja kwangu, na wiki iliyopita kuna mgonjwa alikuja kwangu akaniambia maneno kama nilivyoambiwa leo kwamba bwana Mwaipopo, nimekula dawa nyingi sana za mitishamba, mwisho nimeamua kuwa nachoma insulini nikistart ya kisukari, nimekata tamaa, nimeona bora niende hospitali. Lakini nilivyokusikia unazungumza ukanitia hamu tena, nimeona bora nirudi. Lakini nimekuja si kwa kukuamini, nimekuja kujaribu. Nimesema hata nikipoteza hii pesa basi Mungu ndiye atanilipia. Nikamwambia shehe, maneno yako ni kweli, usilipe hela yote, lipa nusu tu, naomba unilipe nusu tu, alafu mimi nitakupatia dawa. Hivi leo kaniletea pesa yangu. Ametumia dawa hii ndani ya siku 7 au 8. Wallahi yule bwana mwili wake ulikuwa zimebaki hizi nyama zinaning'inia, alikuwa paka macho yamebadilika, amekwisha. Mpaka mimi nikaanza kujiuliza ndani ya nafsi yangu, kweli dawa itamsaidia? Yule bwana nimempatia dawa, ametumia siku 8 tu, siku 9 kama siku 8 mpaka leo. Yule bwana mwenyewe hata hatujafikia wiki 2 ameleta pesa yangu iliyobaki, kaniomba radhi, nikamwambia hapana, tatizo matabibu wengi sisi ni waongo, tunawapa tamaa wagonjwa na wakati uwezo wa kuwatibu lile tatizo hatuna. Kwa nini nafikia hivyo? Kazi hakuna, maisha magumu, mtu anaona litakalo na liwe, wacha nichukue tu hii pesa, huyu mtu najua ndani ya moyo. Mwingine akikupa dawa kama kupona na kutisha, anakuambia kwani mimi ndo nayeponesha? Shehe, wewe muamini Mungu? Wewe unajua kwani mpango wa Mungu sipone? Allah, mpango wa Mungu nisipone. Lakini ulivyoniambia nitapona, huko mpango wa Mungu ulikuwa wa shetani. Kwa hiyo uongo umetupelekea mpaka tumedharaulika. Zamani matabibu wa dawa za miti ilikuwa ukienda kwake ukimweleza mzee fulani, mimi naumwa hivi na hivi na hivi, anakwambia mwanangu, dawa hii mimi sina, nenda kwa bwana fulani pale utaipata dawa. Tumekuwa wote tunaona jamani, nenda kwa shekhe fulani au nenda kwa bwana fulani, nenda kwa kaka fulani, hii dawa utaipata. Unakwenda na kweli unaikuta. Leo hii tuna husda, tuna roho mbaya kutokana na dunia kuwa maisha ni magumu. Mtu anaona nikimwambia huyu aende kwa fulani, akipona kule watu wote watahama kwangu, watakwenda kule. Kumbe sivyo. Wewe baki kutibu kile unachokiweza, Mungu alichokujalia, utapata watu wengi sana. Naomba mnielewe kwa nia nzuri, sisemi kwa kujisafisha au kujiproud, nazungumza kwa ukweli wa dhati kwamba uongo umekuwa ni mwingi. Haya maradhi. Mfano, kabla sijaenda hatua ya pili, sukari kwa haraka haraka, iko sukari aina tatu. Na types 1, types 2, types 3. Yaani sukari ya grade ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Sasa haiwezekani wewe uwe na dawa ya aina moja tu. Kila mgonjwa anayekuja sukari unampa sukari hii moja. Haiwezekani. Unadanganya watu brother. Hata hospitali usije ukafikiri dawa zote ziko aina moja. Hapana. Utapewa tembe hii ikishindikana, unapewa tembe hii ikishindikana, unaongezewa dozi kiwango hiki ikishindikana, unapewa sindano hii ikishindikana, unapewa hii mixtard, unaongezewa CC. Hiyo ndio hatua ya mwisho. Ikishindikana basi subiri kufa. Na mara dawa zote zimegoma na haziwezi zikashindwa zote. Tunaona zimeshindwa, basi Allah amekupangia wewe ufe. Na kufa sio adhabu, ni wajibu, ni kanuni ya maisha ya mwanadamu. Hata wanyama wote tutakufa, atakayebaki ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tunachozungumzia ukweli wa tiba. Sasa haya maneno ukiyazungumza watu wanakuchukia, watu wanakuona kama unawaharibia kula, watu wanakuona kwa nini useme ukweli. Hapana, tufike sehemu tu tunajaribu kuzungumza maneno ya ukweli kabisa kabisa. Ama maradhi haya ya kishirikina, maradhi ya kishirikina unaweza kuwa mtu unamtibu kalogwa, lakini yule aliyemloga huyo mgonjwa kumbe amemchanja chale tochi, anamuona. Ukitibu naye anafanya hivi, ukitibu naye anafanya hivi. Sasa pale nataka uwezo wa hali ya juu. Inawezekana kweli tiba unayo na unatibu watu, lakini huyu mtu unayemtibu kuondolea uchawi mwilini au kumuondolea shetani, kumbe kuna mtu yuko jirani na mtu aliyemloga yule mgonjwa anamjua na anammonita, anamwangalia amekwenda kutibiwa wapi, anaongeza. Au ana kitu mwilini, ukimpa dawa kinavuruga dawa, dawa inakuwa maji. Hili nalo tulijua watabibu na wagonjwa tunaowatibu. Sasa sukari ya aina ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ni lazima uwe na dawa hizo aina tatu. Sasa bahati nzuri sisi Mungu amejalia, alhamdulillah, dawa zetu mtu asifikiri tampa dawa moja kama kombati ya jeshi. Hata wanajeshi wanatofauti, kombati ziko hali moja, lakini wanatofautiana vyeo. Kuna lens corporal, kuna corporal, kuna sergeant. Umeona bwana, kuna luteni usu, kuna luteni, kuna kanali, vyeo vinaenda vinapanda. Kuna luteni usu, kuna luteni, kuna captain, kwa mfumo huo. Sasa itakuwa wewe utoe dawa ya aina moja ni kukuta askari wote kuanzia mkuu wa majeshi mpaka askari wa chini wawe na cheo kimoja, inaingia akilini kweli? Nani atamtuma mwenzake? Nani atawajibika kwa jambo fulani? Lazima hata askari watofautiane katika vyeo ili kazi ya kijeshi iende. Ndivyo hata sisi tunavyotoa hizi dawa. Sasa bahati nzuri dawa zangu lazima nikuulize, bwana, wewe sukari yako ina miaka mingapi? Unatumia dawa gani? Umri wako mwenyewe ni miaka mingapi? Umetumia dawa kwa muda gani? Lazima unieleze niyajue hayo yote. Sasa nijue sukari yako ni daraja la kwanza au la pili au la tatu, nitakupa dawa kutokana na daraja hilo. Kuna mtu akiwa na sukari unaweza ukampa dozi moja tu, wallahi billahi, akamaliza ndani ya mwezi, yule mtu mzima na anafanya mambo yake yote. Kuna mtu mwingine sukari yake ilishakuwa chronic, kongosho imefeli, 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 inaendeshwa kwa nguvu ya dawa. Sio mtu ukimpa dozi moja utamdanganya tu. Na ndio maana mimi mtu akipiga simu namwambia ukweli, akitaka sasa aje, asipotaka ni hiari yake, lakini namueleza ukweli. Mungu anasema, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo, wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Hakuna kitu kizuri kama ukweli. Sisemi mimi ni malaika, sina makosa, sina maovu, sina mabaya. Ndugu zangu, watu waelewe, haimaanishi mtu akishakuwa mwema au mtu akiwa mcha Mungu au mtu akiwa mwema katika dunia na mbele ya Mungu, yule mtu kwamba yeye hafanyi dhambi. Na hapa ndio binadamu tunakosea kweli kweli. Utaona mtu akisema muongo, utajifanya fanya, mbona yeye alifanyaga hivi? Shekhe, muhesabie mwanadamu muovu mwisho wake unapoishia. Mtu anaweza akakosea leo, usiku wa leo akajutia ile kosa alilofanya, baada ya siku mbili mtu akafa na akaenda peponi. Lakini kumweleza ni ukweli. Anaweza mtu akafanya maovu, ila ubaya kuendeleza yale maovu, kulazimisha maovu kuwa ndio kanuni ya maisha, ndio kitu kibaya. Na toba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Huwezi kumhesabu mtu maovu ya juzi uyalazimishe tu mpaka leo.
Tutakuwa tunakosea sana ndugu zangu. Haina maana kwamba mtu mwema hafanyi dhambi. Haina maana mtu mcha Mungu hafanyi dhambi. Sisemi mimi ni mcha Mungu, ucha Mungu wangu na wema naujua ni Mwenyezi Mungu. Sipendi wewe ujue wala kujinasibisha kwako wala kujitakasa kwako wala kujiinua, utakuwa ni unafiki wa mchana. Lakini naeleza mfumo na kanuni ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa hizi sukari lazima uzielewe. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa na dawa ya sukari, kumbe dawa yako ya kuponesha sukari ya aina gani? Sukari ya aina gani? Unaweza kuwa alikuja mgonjwa kwako akatumia dawa zako akapona, kumbe sukari yake na dawa zako zinafanana. Akaja mwingine ukampa akupona, mwingine akupona, kumbe sukari uliompa yule sio ya dawa hiyo. Alafu yeye akaenda akatangaza yule bwana muongo, mimi sikupona. Akatokea watu waliopona. Sasa wewe tabibu utakao unajisafisha unajitakasa, lakini wala hawakuelewi. Mbona fulani alipona? Wakimuuliza kweli alipona? Hawa kwa nini hawaponi? La kwanza. Jambo la hii natoa jamani, ni elimu mjue. Naomba mnielewe, hii ni elimu kamili. Jambo la pili, jamani, si kila sukari ni ya Mungu na si kila pressure ni ya Mwenyezi Mungu. Wallahi na billahi na kwa pili. Kuna watu wanalogwa kisukari, kuna watu wanalogwa ukimwi, kuna watu wanalogwa pressure, kuna mtu analogwa ugonjwa wowote, unalogwa. Unalogwa tu au unaingiwa na shetani mwenye maradhi. Utatumia dawa za kienyeji, utatumia dawa za hospitali, wewe uponi wala upati nafuu wala afya yako haikebesheki. Kufa ufi, kupona uponi, cha moto unaendelea kula kiona. Kwa sisi matabibu lazima tufike sehemu tuelewe kwamba ndio maana mimi mtu akija lazima nimhoji hata kwenye simu, hata akiwa Ulaya, akiwa Marekani, akiwa Uarabuni. Wamekuwa wakinipigia watu wengi simu, ninawauliza sukari yako ikoje? Sukari yako ni aina gani? Kuna maswali nikimuuliza najua hii ni sukari ya kishirikina, lazima tumpe dawa ya sukari na tumpe dawa ya kubatilisha sihiri ili vitu vyote viweze kuondoka. Kwa naomba na hili nalo watu mlijue. Kwa hiyo naomba watu wajenge imani na sisi matabibu tuwe wa kweli. Sasa sukari unapokuwa nayo unaweza wewe kuwa unang'ang'ania kula madawa ya nguvu za kiume, kumbe sukari imeshakumaliza nguvu za kiume. Sukari inaweza kukusababisha wewe hata choo usipate vizuri. Ukaona sasa unahangaika kutafuta dawa ya kufungua choo, kumbe ni sukari. Sukari inaweza ikaua macho kabisa, ukawa na watoto wa macho, unahangaika macho hayaoni na miwani, ukivaa ioni utasema umelogwa, kumbe sukari. Sukari inaweza kukufanya mpaka meno yakawa yanang'oka, ni sukari. Sukari inaweza kufanya ukapata kidonda kisichopona, ni sukari. Sukari inafikia mpaka kuua figo, ni sukari. Sukari inafikia mpaka kutanua moyo unakuwa mpana, ni sukari. Ndugu zangu, ninapozungumza haya naomba mnielewe, sizungumzi kwa kutisha watu, nazungumza kwa kuwapa watu elimu, watu wajue, wa defense, wajikinge mapema kabla hajaathirika sana. Unapozidi kukaa na sukari, basi uamini kwamba ndio unazidi kuwekeza matatizo. Sasa nihitimishe kwa kusema hivi, dawa ya sukari ipo, kwa uwezo wa Mungu utapona. Na ndio maana unapotupigia simu tupigie tukuulize ni sukari gani. Namba yetu ya simu hiyo hapo iko hapo. Nambari yetu ya simu iko hapo. Ukiwa Ulaya, Marekani, Uarabuni tutakutumia kwa DHL, wala usio na wasiwasi. Ukiwa Afrika au Tanzania hii nipigie mimi, nitakutumia kwa basi la aina yoyote kama uko mikoani. Gharama haiepukiki, siwezi kukutajia hapo, inategemea una sukari ya aina gani. Na watu niwaeleze wazi tu, siwezi kukutibu sukari kwa ujanja ujanja, lazima nitulize akili, matibu yake ni gharama. Kwa gharama wewe kugharamia sukari ni lazima. La msingi uniulize kwa ukweli na kwa lillahi kwamba Sheikh, muogope Mungu, mimi nitapona kweli sukari bwana Mwaipopo? Hebu niambie ukweli ndugu yangu, hii dawa unaonipa nitapona? Na kama ni dawa ya kweli, uweze ukatumia dawa ya kweli alafu isikupe hata unafuu, ni uongo. Ujue mtu anakufanyia usanii. Tupige sehemu kwa kweli na tueleze watu wa kweli. Lakini bahati mbaya, naomba watu wajue jambo lingine. Maisha haya ni magumu. Kuna watu wamejiingiza kwenye shughuli za tiba lakini sio matabibu, ila wana uwezo wa kupiga debe tukizungumza zungumza basi.
Kuna mtu sio tabibu kabisa, ila yeye anauza dawa tu, anaweza akajieleza akauza dawa. Kuna mtu yeye si mtabibu, hata dawa azijui, ila yeye anaweza akaelezea magonjwa, na ukienda anaenda kutafuta dawa anakupa. Wakusanya wauza dawa wote wanaojipromote wote siku moja, wakusanyeni, waulize, wewe bwana unatibu nini? Wao, mimi natibu ugonjwa huu, hebu tuoneshe hiyo miti yako iko wapi? Unaenda kuchimba mti pori gani? Lazima kama dini ya Mungu kusoma au shule kusoma, mtu akisema nimesoma, utamuuliza umemaliza chuo kikuu chuo gani, mwaka gani, shule gani, primary umesoma, sekondari shule gani? Si lazima mtu aeleze. Hata daktari akikwambia mimi daktari bingwa, daktari bingwa wewe umechukua degree yako ya kwanza chuo kikuu kipi duniani? Daktari degree yako ya pili ya kuspecialize umechukua chuo gani? Okay, vizuri. Bwana, hebu tueleze wewe ni daktari bingwa maradhi gani? Sukari. Tueleze sukari ikoje? Wewe ni physician. Kwa hiyo sio sasa, kuna watu wamo ndani ya tiba humu, wao ni wataalamu tu wa kuuza dawa. Msione kila mtu anayezungumza kwenye YouTube humu jamani, mkafikiri ni tabibu anajua miti. Kuna watu hawajui miti yoyote, lakini Mungu kawapa ufasaha wa kusema tu. Amezeshwa maneno, anakuja anasema, wewe hujui kitu, ukienda unasema tabibu, anakupa dawa tu. Dawa inapaswa ujue, utafute miti wewe mwenyewe, ukae na watu wanaojua miti wakusomeshe kwenye vitabu, watu wanaojua miti tiba asilia, wazee, watu wazima, ukae nao. Huu mtu unatibu hiki, unatibu hiki, unatibu hiki, hebu changanya, kampe mtu afanye majaribio. Sasa mimi natoa homework, sababu watu wengi ni wabishi. Wallahi wa billahi wa tallahi, kama kuna mtu ana kisukari, kama kuna mtu ana kisukari, yuko Ulaya, yuko Afrika, kama atakuwa anapinga, mimi tutaandikishana naye, nimpe dawa yangu, lakini akubali kusaini pepa kama yuko hapa. Lakini nitampa masharti. Kama utapona utalipa pesa double charge. Kama dawa ilikuwa ni ya gharama yake ni ya 700,000 au 500,000, mfano sio gharama hiyo, nakupa mfano. Kama ilikuwa labda ni 1,000,000 dawa yake, utailipa mara tatu, 3,000,000, kwa sababu umekuja kutaka kunijaribu, kutaka kunifedhehesha na kwa kupinga. Sasa Mungu ametia, kakuvua, kakutia Mungu aibu, kakufedhesha. Dawa nimekupa ya kweli, umetibika, umepona. Sasa wewe utalipa mara tatu na usimame kwenye YouTube useme ukweli. Kama upo njoo tukubaliane. Kwa sababu watu wamepigwa wanasema, na watu wabishi, maskini ya Mungu, na watu hawajui chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, tufike sehemu tujengeane imani. Haya ni maradhi kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Na ndio maana mimi mtu akitaka dawa hii, sio kwamba atoe hela yote keshi, hapana. Kuna watu wengine nikiona naambia bwana, sikiliza, haya ni maisha, hii dunia. Kama kweli ni dawa Mungu atakuonyesha. Nipe nusu ya gharama, nikutumanie dawa, utalipa tu gharama ya kutuma, nipe na nusu ya gharama utatumia baada ya muda fulani. Ukiona sukari imekwenda vizuri, wewe mwenyewe utanitafuta, shekhe, nimalizie dozi, naona nimepona. Si basi wasiwasi gani wakati kitu cha kweli? Kuna baadhi ya watu nimewaambia hivyo, wamekubali. Kuna baadhi ya watu nawaambia hivyo, bana, mimi nakupa dawa, nipe nusu ya gharama, alafu lipa na gharama ya kutumia tu dawa hii. Sasa siwezi kutengeneza ulipe nusu alafu nitume mimi kwa gharama yangu, hapana. Nitakutumia kwa gharama yako mwenyewe na utanipa nusu ya hasara ya dawa. Alafu ukiona unakwenda vizuri, nitakuja kumaliza mwenyewe, utaniambia bwana shehe, bwana Mwaipopo, ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, nipe nimalize dawa. Yes. Hata hiyo inaweza kukusaidia ili kukujenga yakini. Na nafikiri kwa mtu mwenye akili huwezi kufanya kwenda unawatapeli watu wagonjwa wa sukari au watu wa presha maskini. Haya maradhi hata mimi naweza nikaugua ugonjwa wote. Je, mimi nikifanya hivyo nitajisikiaje? Sababu mgonjwa anatafuta pesa kwa shida, wengine anachangiwa mpaka na ndugu, alafu wewe unajua unampa kitu cha uongo, unapita nacho chochote, na unajua ndani ya moyo wako kitu cha uongo. Hivi kwa Mungu utasema nini? Kwa hiyo mimi napenda leo nizungumze haya, niwatoe hofu wagonjwa wa sukari. Dawa iko, mtapona. Dawa ya miti iliyofanyiwa utafiti yakinifu wa kitaalamu, na wasiwasi yoyote. Usisubiri kufa au kuoza au sukari imefikia too late ndio uje Wahi mapema. Kama sukari ya kutibiwa kwa mwezi mmoja, usije ukasubiri mpaka kutibiwa kwa miezi 6 kunaoza. Yaani ndio wale watu wanasubiri sukari imeshafikia mwisho, kaoza, vidonda vinatoka mwilini, anatoka usaha kwenye miguu, ndio anakwenda hospitali, nimekuja nitibiwe. Wewe utibiwi tena pale, ila unakwenda kusafisha kidonda, kusubiri wakati tu miguu basi. Sababu ili ukinge kisikufike hicho kidonda. Kama kweli unataka sukari iweze, kinga usipate kidonda. Sio usubiri mpaka unapata kidonda kinaoza, kinanuka, ndio unakwenda kwa daktari. Usitegemee kama utapona kiivo. Itakugharimu sana kupona, itakuchukua muda mrefu sana. Kwa nini ufikie huko ndugu yangu? Na watu wako wanaokuambia tunaweza tukakusaidia. Na hizi tiba tujengeni na imani kwa Mungu. Mimi sina uwezo wa kukuponesha. Mimi nakupa sababu, hata kama ni dawa ya ukweli. Mungu akisema upone, upone. Kwa mimi nakushukuruni sana. Mimi niishie hapo. Sasa kusubscribe, kucomment na kushare. Jaribu kunifuatilia Sheikh Mwaipopo katika vipindi. Utapata mambo mengi na yenye faida tena. Jaribu kunifuatilia. Ninachokueleza, iko sukari ya kulogwa, iko presha ya kulogwa, uko ukimwi wa kulogwa, iko tezi dume ya kulogwa, iko sukari ya Mungu, iko presha ya Mungu, iko maradhi haya ndivyo yalivyo. Kwa akili yako usifikiri wachawi wanashindwa na kitu. Hawashindwi na kitu. Wachawi wameshindwa kuumba mtu tu basi. Mimi nawashukuru sana wasikilizaji, wafuatiliaji, watazamaji, watu makini. Usiache kusubscribe, comment na kushare na kulike. Channel ya Sheikh Mwaipopo itaendelea kufanya kazi na kutoa elimu na kuwasaidia na kutoa huduma kwa wagonjwa. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mbariki Rais wangu Samia Suluhu Hassan, upe afya na nguvu na viongozi wake wanaomsaidia kazi. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.